Lakini ndo namna wako chini kwa Premier League. Champions League hata nashangaa wana survive aje.
The final game of game week 24.
Yes. Najua watawin ndio game. Yeah.
The biggest game of game week 24.
Yeah.
Manchester City versus Tottenham. Hii game nayo itakuwaje?
Hiyo game nayo itakuwa poa, lakini ndo namna wako chini kwa Premier League. Champions League hata nashangaa wana survive aje. Premier League nao walisare. I think iko kwa Champions League maana bado Thomas Frank kuna kazi. Ndio wanaona ni kama anaweza fanya kama Postecoglou.
Wa focus na
Focus na moja na ujifanya hata wanafika final wabebe. Ni noma. Lakini sasa Premier League nayo najua Arsenal. Che nini Man City itapiga tu Tottenham.
Yeah.
2-0, 2-0.
I know this game, most of the fans will be watching this game, especially Arsenal fans, yeah?
Yeah.
Waki expect Tottenham kama ndugu yao ipige so that wa extend ile lead.
Ipige. Anytime wana expecting hivi haijai happen. The last time Son alibaki na goalkeeper alifanya nini?
Umesema heri Tottenham will lose by force.
Heri Tottenham wa lose by force. Hata tunakubali wa lose by force. Hata mafans wanakubali. Bora tu Arsenal isibebe kikombe. Hivyo tu.
This time round, tunajua Thomas Frank is an Arsenal fan.
Yes.
Do you think that he can do miracles?
Hakuna hizi bana, nakwambia yatapigwa tu. Kupigwa atapigwa, hakuna kitu anaweza fanya. Mimi nakulingania upiga again. Bana, Man City walikuwa wanakosa Guehi tu, ni kama Guehi ndio alikuwa anangojwa. Si ndio imeingia sasa hii. Lakini sasa si against Man U.
So he was the missing piece.
Man U unajua inapiga kila mtu sasa hii. Si wanapiga Gabriel, si wanasema Gabriel na nani na Magalhaes na nani na Saliba the best. Si hapo bao ya kwanza ya Mbeumo. Kata goalkeeper. Saliba toka huko lala chini, mpira kala pita juu yake. Ya pili funika goalkeeper. Kaa hivi, ruka, pili pili side nyingine.
Ya tatu.
Wakiona. Wakiona. Ya tatu sasa tumesema si lazima tufike huko. Hii inafunikwa kutoka hapa.
From a football fan.
Yes.
Score prediction yako kwa game ya Man City versus Tottenham. Unaona ikikuwa 3-1.
Naona ni 3-1. Yes.
In favor of Manchester City.
Manchester City.
Tupatane full time.
Ah.
Sasa
Tottenham hatupigi. Hata kama ni vita, hata kama ni uchawi, walai Tottenham hatupigi.
Next match in the Premier League game week 24. Unajua vizuri Manchester City is going to take on Tottenham Hotspur. Hii game. What should we expect?
Hii game Tottenham tunakuja kucheza na Tottenham. Ai, mimi nayo nikwambie. Tottenham last time walitupiga. Lakini this time ai Tottenham hatupigi. Tottenham hatupigi. Hata kama ni vita, hata kama ni uchawi, walai Tottenham hatupigi tena.
With the signing of Antoine Semenyo na Marc Guehi, do you think that ita boost your squad ya Man City mpaka wa make sure wamepiga Tottenham?
Si ati ita boost. Sasa hiyo ndo the strongest Manchester City. Hiyo ndo the strongest Manchester City. Maguire akiwa hapo nyuma, si hata uliona last time. Hakuna through pass inapita hapo. Hakuna mtu anapita hapo. Unapita unaenda wapi?
Every time Arsenal ina depend on Tottenham to beat Manchester City, tunajua vizuri Tottenham ends up losing that match. This time round tunajua Thomas Frank is an Arsenal fan.
Yes.
Do you think the tables are going to turn around this time?
Ai, sasa tulieni watu wa Arsenal. Kama mnategemea Tottenham, acha niwaambie tu mapema. Mafans wa Tottenham wanatusupport sisi. Sasa sijui mtafanya nini. Sijui mtafanya nini. Hii Tottenham lazima tuipige hii. Na ukiona mafans wa Tottenham wanasupport Man City, lazima tupige Tottenham.
Score prediction yako ni ngapi hapa?
Hii itakuwa 3-1.
3-1.
Yeah, 3-1.
Tupatane full time basi.
Kabisa.
Leo ndo tunajua mbivu na mbichi leo. Manchester City na Tottenham away. Manchester City wacha tuone bado ako na nguvu ya kufukuzia hii kikombe. Akiwin tutajua bado ako na nguvu, lakini akidraw ama apigwe hakuna kitu hapo. Na mimi nawaambia akijikaza sana ni draw, akijikaza sana ni draw. So wacha tuone mbivu na mbichi leo, wacha tuone mbivu na mbichi Manchester City na Tottenham itakaaje? Na mimi najua itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Itakaa mbaya. We. Ati Premier League contender. Oh, wacha tungoje tuone. Hii kitu Arsenal ishaenda nayo asubuhi, yani saa 1 na dakika 0, hata si mbili, 0 ishaenda.
Believe it or not, they will be supporting Manchester City. So we ni nani? Kama watu watotee watasupport Manchester City, wewe ni nani hapo unatukazia? Up next for Manchester City is Tottenham versus Manchester City. Now, hakuna team kwa ligi husumbua Manchester City kuliko Tottenham Hotspur. Now, this time around, by the way, kama tutashinda Tottenham by any chance, we will beat them because we deserve it, not because ati they gave us that much. By the way, watu wengi who believe that whenever Manchester City tuna meet Tottenham na Arsenal is in the talk for title race, ama Tottenham can determine how the title race can go. They will do anything to make sure that Arsenal don't get the advantage. Come on. Remember back in 2024, okay? Manchester City tulipiga Tottenham 2-0. Remember the 1 versus 1 situation. Ilikuwa Son Heung-min versus Stefan Ortega. Nakumbuka that day Ederson Moraes started in the post. He got injured, so Stefan came in. Mnakumbuka the viral reaction ya Pep Guardiola when Son Heung-min almost scored that night. Eh? Many people say that it's not like Son to miss that kind of a shot. It was one versus one. It's not like Son. They believe that he did that on purpose, but that is not true. Because why? Stefan was so good that night, okay? That is why he managed to block Son from scoring, okay? So kama tutawapiga, by the way. And that night was a controversial night. I remember Ange Postecoglou was the manager wa Tottenham Hotspurs. When Manchester City we scored the first goal, that was Erling Haaland. The whole stadium went crazy. Tottenham Hotspurs fan was so happy that Manchester City were scoring. Come on, they even did the Poznan. I was like, what the hell? What the hell? Tottenham Hotspurs hawapendi Arsenal. By the way, kwa rivalry kubwa sana. But I'm talking about this game. If we win, it's because we deserve it. Si ati Tote watatuachia game. Hawawezi tuachia. Manchester City tutapambana to get our rhythm and our momentum back, because Manchester City tumekuwa na run ingine very funny this new year, but we are working towards it, okay? Na hii Tottenham Hotspurs walitupiga the first round. It was the second match of the EPL this season. Walishatuchapa. So this time round hata si tuwachapie kwao. Si hata si walituchapia kwetu jamini. We gonna beat this Tottenham Hotspurs. Yeah, na wasituachie game. Hatutaki kuachiwa. Kwanza sahii players wenye wako huko hawezi tuachia.
Watu wananiuliza, Roba, mbona uongelele game ya Tottenham? Mafans wa Man City, tulieni. Tulieni ni wapange. Sasa hii game ya Tottenham ni game ya kuongelelea. Bana, kwani nyinyi hamjui ni Man City mpya hii? Hamjui ni Man City mpya? Man City ya Marc Guehi, Man City ya Semenyo. Tena mnataka niongelelee nini? Mnataka niongelelee nini hao vijana wetu wakiwa Man City? Bana, hii Tottenham imekuwa ikipiga Man City kwa sababu haina squad, haina maplayer. Sasa tuko na Marc Guehi. Ni player mgani wa Tottenham atapita hiyo defense ya Man City? Ni nani huyo atapita Marc Guehi? Mwenye anapiganga penetration, ni pasi gani itapita Marc Guehi? Mtu kama Semenyo anafunganga venye anataka, assist anatoa venye anataka. Sasa hii Tottenham mnataka tupige bao ngapi? Juu sasa kama kupigwa Man City sisi hatupigwi. Tunapigwa aje sisi? Tunapigwa tukiwa na Semenyo, tukiwa na Marc Guehi, tunapigwa aje? Itakuja kutuelezea mbona ili choose football over tennis. Bana, hii ni Man City. Hii hatupigwi. Na Man City kupigwa saa hii tukiwa na Marc Guehi, tukiwa na Semenyo, ai, pengine tupigwe picha. Pengine tupigwe picha ama tupigwe kiss. Bado timu ni Man City. Na kitu imezuia hii Tottenham hii. Masa.
Manchester City nimeamua niende niangalie squad ya Tottenham inakaaje, na nimegundua kwamba Romero alikuwa injury amerudi. Nimegundua kwamba Richarlison ako chonjo, Xavi Simons ako chonjo. Sasa ni hii weekend ni Tottenham iwakanya.
Ha? Kiateka una expect mimi nifunga na Tottenham? Una expect mimi nifunga na Tottenham? Yaani pale kuna Marc Guehi, eh? Pale kuna Semenyo, kuna kijana Phil Foden, kuna Erling Haaland na kuna Rayan Cherki. Una expect mimi nifunga na Tottenham? Manze unaota. Unaota hii kikombe nakwambia Tottenham naifunga bao mingi mpaka wachanganyikiwe. Tottenham ni maiti sahi, wanafungwa mpaka na Wolves. Wolves wanafungwa mpaka na Tottenham, manze siwezi funga na Tottenham mimi. Mimi siwezi fungwa na Tottenham hata kama wao nikazia, lakini this time round manze hezi kaza. Hakuna kukaza. Sasa bao ni mingi. Sasa bao ni mingi. Haaland ashafungua engine. Haaland ashafungua engine. Na Rayan Cherki, eh? Ryan De Bruyne lazima Torres nafunge bao bana. Na kijana Semenyo manze itakaa mbaya. Itakaa mbaya kiateka hata support Tottenham na kufunga Tottenham plus Arsenal kila kitu yote manze. Wewe.
Dimore, Dimore, mbona uko na furaha hivi?
Furaha gani? Kwani hujui ndugu anakutana na Man City? Hujui ndugu anakutana na Man City mapema ndio best, mapema ndio best. Bana, nataka niambie watu wa Man City mapema. Bana, wanaenda kwa kina Tottenham. Na Tottenham ni mbaya, ile timu ni mbaya. Na wasisahau ule coach wa Tottenham bado ni coach wa Arsenal. Ule coach wa Tottenham bado ni coach wa Arsenal. Frank bado ni wa Arsenal bana. So watu wa Man City msitarajie itakuwa rahisi. Unasikia mko na Rayan Cherki, oh wako na Semenyo, wako na Marc Guehi. Bana, Tottenham hatutambui, Tottenham Arsenal hatutambui hiyo mambo. Ni kupiga kuua, kupiga kuua, ni kuattack tu, ni kuattack. Sasa watu wa Man City nataka niwaambie mapema. Hii ligi tunaichukua early May. Msing'ang'ana sijui mnataka kuchukua ligi, itakaa mbaya. Sunday sisi kama watu wa Tottenham. Sunday sisi kama watu wa Tottenham. Sunday kama sisi watu wa AC Tottenham, AC Tottenham tunaua.
Hizi timu zinangoja ati Man City ipigwe.
Ati wapande ama waendelee kuenda mbele, waendelee kusonga, Man City siwapate. Bwana, shindeni game zenyu. Shindeni game zenyu. Eh? Shindeni game zenyu. Ati Man City kushinda itashinda saa hii. Itashinda mpaka mshangae. Hizi game 16 ati zimebaki hizi. Hii Man City inaenda kushinda zote. Sasa wewe ukipigwa ujue sasa umepigika. Ukipigwa umepigika. Eh? Juu Man City kupigwa saa hii, nawaambia mtangoja sana. Kupigwa saa hii kwa Premier League? Hapana. Pengine tu wapigwe na butwa. Lakini kupigwa ati na timu gani na gani na gani hizi ndogo ndogo ati nini, hata ukue kubwa hata ukue nani, kama hujakutana na Man City, wewe usahau. Sahau. Man City inakujia hii kikombe hii. Inakujia hiyo kikombe maybe. Mkisileki inapanda inakujia. Sasa wewe ngoja ati Man City ipigwe, ati oh, Pep saa hii hayuko sawa. Utangoja. Haya.
Manchester City versus Tottenham Hotspur. This is another interesting match to watch. Okay, nikiangalia Manchester City venye wanacheza at the moment, hawako sawa. Pale kwa EPL hawako sawa. But ukiangalia kwa nini, kwa Champions League ndio wana perform vizuri, waliperform game ya Wednesday wakaqualify, wakapatikana kwa top 8 team zenye zimequalify to the knockout stage. But sasa mimi naangalia Tottenham versus Manchester City. Najiuliza, Tottenham imekuwa ikilemea Manchester City. Is this the right moment of Manchester City having their revenge on Tottenham? Because most of the time Tottenham imekuwa ikichapa Manchester City. Na hii game imekuanga ikikuwa a bit one sided. Naweza sema imekuanga one sided. Upate Tottenham iko chini, upate Tottenham iko juu, imekuwa ikichapa Manchester City all in all. But naangalia game ya Manchester City venye wamekuwa wakicheza pale in the Champions League. Walishinda pia Tottenham wakashinda away, wakashinda game yao ya away. They played good football, attacking football. Na angalia game pia, ukiangalia vile Man City inacheza. Man City inacheza na one CDM which is Rodri hapo katikati. Hence number 8, number 10 wana join those attacks. But Tottenham ni team ukiachia those type of space they will hurt you because wako na players wako na mbio, wako na players wanakimbia, wanaweza kuhurt. So me I feel like Manchester City and Tottenham, it is going to be a good game to watch. Tutakaa chini tutaona venye mambo itaenda, but me I hope Tottenham washinde. I hope Tottenham washinde hii game despite being our rivals pale London, North London ni rivals wetu, but me I hope this game Tottenham washinde, the at least ako ka pressure ka 4 point lead kapunguke kidogo, but so it's okay. So let's wait and see venye hii match inaenda kuwa, venye hizi matches zinaenda kuchezwa, but I hope for Tottenham to win this match. Me as an nimeongea sasa kama fan wa Arsenal, nataka Tottenham ichape Manchester City.
I've heard a lot of Tottenham fans saying they want to lose the game because they don't want to benefit Arsenal, right? Do you want to win or lose that game? Because after that game, you got Man United away.
I'm well aware of Exactly.
Newcastle, then us.
So I don't understand why there's bare Tottenham fans that are just out here talking about like this is a throwaway game, this, that and the other.
Cool.
Brother, we've played Burnley, yeah? We've played Brentford, we've played Sunderland, we've played Bournemouth, and we've played someone else, bruv. You know what I mean, yeah? All like down in the relegation zone, yeah? And had 0 wins, fam. Do you get me? Yeah, the Arsenal last season, you get me? I'm not going to admit it, fam. The last season, I had a feeling about it, yeah. But you see, this season, we are battling relegation, Robbie Blood. You get me? We need every point we can get. So any Tottenham fan going into this Man City game thinking that, oh, we should roll over like the national lottery, blood. You know them with their, oh, we should fold, blood. Oh, we can afford to drop points, blood. I've only got one thing to say to them, Robbie, blood.
That's why it's the most shameless man on YouTube, bro.
So that's good. So that's good.
I think you're the greatest because I thought you was actually going for points.